Nikisema ya kwamba nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Nataka tuongee kuhusu God's purpose behind your problems. Kusudi la Mungu nyuma ya shida zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nyuma ya matatizo ulionayo. Kusudi la Mungu nyuma ya matatizo uliopo. Maana si kila matatizo yametokana na adui. Kuna matatizo Mungu anayaleta kwako kwa sababu anataka kufanyikisha makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vinaweza vikaja kwako vikawa vizito, vikawa vya kuvunja moyo. Nipatie sauti. Vikawa vya kuvunja moyo, lakini Mungu ameviweka pale with a reason and a purpose, ili aweze kuaccomplish agenda yake kwa maisha yako. Maana tunaelewa ya kwamba kusudi la Mungu ndilo lilisababisha tukaweza kuumbwa. Tuliumbwa kwa kusudi lake, tuliumbwa kwa mapenzi yake. Mungu ametuleta chini ya jua ili tuweze kukamilisha mapenzi yake. That's why we are created to serve him and to worship him. So ili ibada ya Mungu kwa maisha yetu, ili utumishi wa Mungu kwa maisha yetu uweze kukamilishwa, kuna mambo tunaweza tukayapitia, si kwamba ni shetani amehusika, lakini ni Mungu amehusika kwa sababu anataka kutengeneza mipango yake ama kufulfill kusudi lake kwa maisha yetu. Na ndiyo maana unastahili kuwa na ufahamu ya kwamba any great life, kila maisha yaliyo makuu na yaliyokuwa yamepangwa kwa kusudi la Mungu lazima yatapitishwa katika msururu wa matatizo ili yale maisha yaweze kumanifest ama yaweze kudhihirika. Maisha yoyote yaliyo makuu, kama uko na maisha makuu mbele yako, lazima utapitishwa katika msururu wa matatizo ili maisha yale yaweze kuonekana ama yaweze kudhihirika. So itategemea jinsi unavyoleta utatuzi wa maisha yale ambayo unapitia, mashida unazokumbana nazo. Maana shida ziko pale, usipozitatua kwa njia ya kiungu zinaleta maafa, na ukizitatua kwa njia ya Mungu vile amekusaidia zinakujenga. So shida zinaletwa kwako aidha kukujenga ama kukuangamiza. So zinakujenga wakati umeelewa jinsi ya kuzitatua, zinakuangamiza wakati haujaelewa jinsi ya kuzitatua. So si kila shida inayokuja utaitatua kwa njia ambayo si ya Mungu. No, kuna shida zingine zinakuja, Mungu ameziachilia ili upate ufahamu wa jinsi ya kuzitatua ili uweze kukua ama uweze kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Lakini kuna zingine zinakuja ukitatua kwa njia mbaya zinaleta uharibifu. Na ndio maana kuna mtu alibackslide kwa sababu ya shida, maana hakujua jinsi ya kuweza kutatua zile shida. Kuna mtu alitoka katika mpango wa Mungu kwa sababu ya shida. Kuna mtu aliacha mapenzi ya Mungu kwa sababu ya shida. Kuna mtu hata mwingine alijimaliza kwa sababu ya shida. Tumeshawahi sikia waokovu wamejinyonga, hata watumishi wa Mungu wamejihang katika shida, wamejihang katika kamba kwa sababu ya challenge. Ni nini kimesababisha? Kweli ile shida ilikuja, lakini labda hakuwa na ufahamu ya kwamba katika hii shida kuna ajenda ya Mungu ndani yake. Katika hii shida kuna kusudi la Mungu ndani yake. Kuna mtu anaacha hata maono ya Mungu. Kuna mtu hata anahama katika kusudi la Mungu. Kuna mtu hata anaacha kazi ya Mungu kwa sababu ya shida. Hakuwa amefahamu ya kwamba the problem iliyo pale ilikuja ili iweze kumjenga, ili iweze kumuinua, ili iweze kubariki maisha yake, ili imfungulie aweze kuwa na hatua nyingine. Lakini hakujua namna ya kuitumikia ile shida, na ndiyo maana akaweka maamuzi ambayo si ya sawa, akaweka njia ambayo si ya sawa, akafanya jambo ambalo likaleta uharibifu. Hujawahi sikia mtu amedivorce kwa sababu ya shida, ametoka kwa nyumba yake kwa sababu ya shida, na Mungu labda alileta shida ile Katika ile ndoa, ili aweze kuwajenga muingie to another level, mkiitatua kwa njia ya sawa. Semeni amina. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Naomba Mungu akusaidie ufunguke macho, uelewe si kila shida zinazokuja kwako zimekuja kukumaliza. Shida huja kwa sababu ya kujenga watu, na Mungu hawezi akaachilia jambo lisilo la kukumaliza. Anaachiliaga mambo yafanye kazi kwako kwa sababu ya mapenzi yake. That's why tumekuwa tukisoma kuhusu Romans chapter number 8 verse number 28 ya kwamba all things work for good for those who love their God, kwa sababu ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanzie hapo, ni scripture ambayo tunaielewa, lakini Mungu anailetaga with a reason. Kumbuka, it's our divine direction service. Mungu anakupatia direction ya maisha vile ambavyo unastahili kuwa na ufahamu, maana si kila shida, si kila tatizo limewekwa pale kukuangamiza, limewekwa pale kukuinua. Na ndio maana elewa namna ya wewe kutatua hiyo shida ili uweze kuwa na ushindi mkubwa. Romans chapter 8 verse number 28. Hallelujah. Na twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wapendao. Katika mambo yote. Sasa kufanya kazi katika mambo yote. Anafanya kazi katika mambo yote. Anaweza kufanya kazi katika shida kwa sababu umempenda, na anaweza kufanya kazi katika mazuri kwa sababu umempenda. Sasa tunaongea kuhusu problems. Sasa tunaona Mungu anafanya kazi katika hiyo problem kwa sababu umempenda. You loved him, lakini ameamua kuachilia problem. Umempenda, lakini ameamua kuachilia shida. Na hiyo shida ameiachilia kwa sababu anataka kufanya kazi yake kwako. Anataka kubariki maisha yako. Sasa unaweza ukaniuliza, pasa, mimi nataka kubarikiwa. Sasa kwa nini nipitie shida? Hiyo ndiyo barabara Mungu amekusudia. Mimi nataka kuinuliwa na najua kuinuliwa ni kutivunjika moyo. Kwa nini sasa nianze kuvunjika moyo? Hiyo ndiyo shida Mungu ametaka uwe hapo ili uinuliwe, maana chochote kinachokuja kina gharama yake. Maisha yale unayatamani mbele yako yako na gharama. Na gharama si mazuri, gharama si nzuri, gharama ni uchungu. Sasa hautajua ni uchungu gani ambaye Mungu amekusudia upitie. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa na ufahamu na kumwelewa Mungu, kwa sababu Biblia imetuambia vizuri na tumekuwa tukisoma pia Isaia mlango wa 58 55. Isaia mlango wa 55 mstari wa 8 anasema, njia zangu si njia zenu, wala mawazo yangu si mawazo yenu. Anasema maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu zangu, njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Hallelujah. Praise be to the Lord. So vile Mungu anavyowaza kukuinua si vile unawaza kuinuliwa. Wewe unaweza ukawaza leo ukasema, vile ninawaza nikiekelewa mikono nitapona. Hiyo ni mawazo yako. Pasa akiniombea nitapona. That is your mind. The how you think. Pasa akinibariki, akiniekelea mkono na kuniombea mahali ninaumwa, uponyaji utapona. Hayo ni mawazo yako, kwa sababu ni mwanadamu. Hata Naamani alianza hivyo alipoenda kwa nabii Elijah. Maandiko yanasema alipokaribia katika ofisi ya Elijah, maandiko yanasema Elijah akasemaje? Mwambieni aende akaoge katika mto wa Yordani mara 7. Akaanza kusema, mimi nilidhania kwamba huyu mzee atatoka aniguse mahali ambapo nina shida nipone. Sasa ananiambia niende nikaoge kwa mto wa Yordani. Kwani kwetu hakuna mito? Mahali nimetokea Shamu si kuna mito? Si angeniambia niende nikaoge ama niweke karai basi nijimwagie maji? Hiyo mara 7 nataka. Kwa nini nioge katika mto wa Yordani? Kwa sababu gani? That was the mind of God, not the mind of Naaman. The mind of Naaman ilikuwa ni aguswe ili aponywe, lakini mind ya Mungu ilikuwa ni aogelee Yordani, ajichome Yordani, sio kuguswa. Na hivyo ndivyo anasema mawazo yenu ni tofauti na yangu. So kuna mtu anaweza akaona shida, akaona mawazo yake imekuja kummaliza, lakini Mungu ameachilia hiyo shida ili uweze kuinuliwa.
Ameachilia hiyo shida ili uweze kubarikiwa. Na ndio maana ukiona maisha ya Danieli, Danieli aliachiliwa shida mbele yake. Anapenda Mungu, anaomba asubuhi, mchana na jioni, anapendeza Mungu moyo wake. Lakini Mungu akaachilia shida kwa uongozi wa nyakati za kina Danieli. Uongozi wa nyakati za kina Danieli wakasema asiabudiwe Mungu mwingine, pasipo yule Mungu atainuliwa. Lakini Danieli akasema hapana, maana waliangalia maisha ya Danieli, waliangalia menendo ya Danieli, wakajaribu kumuinda Danieli, wakajua kwamba hatuwezi kumpata kwa kosa lolote. Kosa ambalo tunaweza kumpata nalo, lazima tumzuie kuabudu Mungu wake. Hapo ndipo tutampata na makosa, maana atakataa, na hapo ndipo tutamhukumu. So wakainua sababu, waenda kwa mfalme, wakamwambia, mfalme uishi milele, tunataka utoe oda, pasiwepo mtu awaye yoyote ambaye ataabudu Mungu mwingine ila huyu kinyago umeinua, na atakayeabudu Mungu mwingine patolewe sheria, atupwe katika tanuru ya moto. So ikapasishwa katiba, ikabadilishwa, sheria ikawekwa. Bunge la wakati huo likatoa sheria, likasema sasa sheria imewekwa na imesainiwa na mfalme ya kwamba itakuwa hivi, Mungu mwingine hataabudiwa pasipo nini? Mungu wa huyu mfalme ameinuliwa. Na ikapitishwa kwa taifa nzima. Danieli akasoma vile kumekuwa gazetted ya kwamba oh, Mungu mwingine ndo anastahili kuabudiwa, si Mungu wangu nilitoka naye kwa Ibrania. Maandiko yanasema kwamba Danieli akaenda kwa nyumba yake, akafungua dirisha linaloelekea ikulu, akapiga magoti asubuhi vile alivyokuwa anafanya, mchana vile alivyokuwa anafanya, jioni vile alivyokuwa anafanya. Wapelelezi wakaanza kupeleleza, DCI wakawekwa kuspy, ni nani anayevunja sheria. Wakapita kwanza direct walienda kwa Danieli, maana walijua hapo tunamwinda Danieli. Nitakuja kufundisha kuna mambo huwa yanafanywa kwa sababu ya kukuinda kwa maisha. Nitakufundisha hiyo sermon siku moja, utaelewa. So akaekewa sababu, wakaenda kwa Danieli kwenda kusikiza. Bahati nzuri walipoenda wakakuta nyumba ya Danieli dirisha liko wazi, wakaenda wakasikia. Asubuhi wakapangana, watu wa asubuhi, watu wa mchana na watu wa jioni. Wa asubuhi wakaenda wakachukua, hata wakarekodi kabisa. So unasikia vile anaomba. Wakachukua. Wa mchana wakaja. Na mpaka wanaongea kwa hiyo rekodi, saa hii ni saa 6 mchana. Wakarekodi. Jioni wakarekodi, wakapile kila documents. Wakaweka kila petition kwa mfalme ya kwamba mfalme, tuko na sababu ya kumwangamiza Danieli. Danieli amekufuru sheria ulioipitisha. Taifa nzima linaabudu Mungu wako, yeye amekataa. Hata hizi ndizo sababu, hivi ndivyo visababu vya wewe kumshtaki ama kutoa hukumu juu yake. Wakapeleka supporting documents zao ya kwamba Danieli amekufuru. Lakini that problem was there not to kill Daniel. It was the problem so that the God of Daniel to be exalted. Haikuweko pale ili kuangamiza Danieli. Ilikuweko pale ili Mungu wa Danieli ajulikane ya kwamba anaweza kumtetea hata katika shida, anaweza kuinuliwa, anaweza kustahili kuabudiwa. So sheria ikapitishwa, na ilipopitishwa Danieli akashikwa, akatupwa katika tanuru ya moto, katika shimo la simba. Wakadhania kwamba sasa tumemalizana na Danieli. Shida iliyokuwa majira yale haikuwa ya kumaliza Danieli, ilikuwa ya kumtukuza Mungu wa Danieli. Na ndio maana nikakwambia there are problems zinaletwa na Mungu kwako, si kwa sababu za kukumaliza. Kuna purpose ya Mungu ndani yake. There is a purpose of God inside. Kuna kusudi la Mungu katika hiyo shida. Na ndio maana elewa jinsi ya kutatua shida. Usitatue shida kwa njia ya kimwili. Tatua shida kwa njia ya kiungu. Tafuta Mungu akupatie direction ya kutatua shida zako. The moment ukitatua shida kwa njia mbaya, inaweza ikaleta distraction ama ikaharibu hatima yako. Na ndiyo maana katika kila shida husisha Mungu akupatie maamuzi ya sawa. Praise the Lord.
Amen.
Katika kila matatizo husisha Mungu, usihusishe mwanadamu, kwa sababu Mungu ako na ufunuo na wanadamu wako na information. Sio kama umenielewa. Mungu ako na ufahamu wa kiungu, ufunuo, na mwanadamu ako na information, ako na mausia ya kidunia. Na ndio maana atakupatia information ya kidunia, atakwambia hii shida fulani alikoko nayo akafa. Hii shida kuna fulani tulimuona nayo, lakini alipoenda kwa mganga ikaisha. Na huko kanisani. Hii shida tulimuona fulani alikoko nayo kwa familia yake, alipoacha ndoa yake maisha yake yakabadilika. Sasa hii anafanya kazi nzuri sana alipoacha mume wake. Huyo ni ushauri umepata. Hii shida tuliiona alipokuwa amekosa mtoto, ilibidi aende atoke, alafu akapata mtoto na bado anaendelea vizuri, sasa mume wake akapoa. Geukia jirani yako, mwambie si kila shida inahitaji ushauri wa wanadamu. Shida zingine ni Mungu umfuate ili akupatie ufunuo, lakini mwanadamu atakupatia ufahamu. Na si kila ufahamu umetokana na Mungu. Kuna ufahamu ni wa kuleta, ni uadui wa hatima yako. There are informations ambazo zinakuja kukill your destiny. Kuna mafahamu mengine unapewa yanaua hatima, na Mungu anakupatia ufunuo kwa sababu ya kujenga hatima. Na ndio maana ukiwa katika shida, rely kwa Mungu, wacha kurely kwa wanadamu. Watu wengi tumepotezewa mielekeo kwa sababu tukipitia shida tunakimbia kwa ushauri wa wanadamu. Shetani huinua madhabahu yake katikati ya wanadamu, katikati hata za biashara. Kuna wengi tumevunja ndoa zetu kwa sababu ya madhabahu yanaitwa saluni. Semeni amina. Kwa saluni huwa kuna misemo mingi sana. Ama nasema uongo? Aha, nyinyi wacheni kujifanya mmetoka mbinguni na miguu hamjaipitia saluni. Nasema hivi, saluni nyingi huwa ni madhabahu za kishetani. Samahani wewe unayefanya saluni, lakini nataka kuponya mtu mwingine. Lakini najua yako si madhabahu, ni madhabahu ya Mungu. Na kama ni madhabahu ya shetani utajua ni ya shetani. Sahi sahi utaenda utaibomoa. Ukiona mtu ameingia kwa saluni anaanza kuongea habari za watu wengine, alafu unaanza kumsupport, kumbuka hiyo ni madhabahu ya shetani.
Amen.
Maana hapo ndipo watu wengi huharibu hata ndoa zao. Anaambiwa wanaongeaga kuhusu mume wako na wewe unachangia kuhusu mume wako. Mi wangu analetaga kilo 2 za nyama, wangu ni kirobo tu kila siku. Si kaa naye nenda ukamsimamie kila siku robo ya nini? Mama anakuja amefumu na matuta yake. Amesonga. Hii nyumba hatutakula robo. Kama utaleta kilo 2 kama fulani na hama hapa. Na ukitoka ulikuwa una accept hiyo robo. Lakini kwa nini umegeuka sasa unataka kilo 2? Kwa sababu ulipata kwa madhabahu ya shetani. Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu ulipata kwa madhabahu ya. So kama una saluni usiexpect mambo kama hayo. Niliona saluni nyingine huo imewekwa kwa watu wanaabudu. Ayushi nitatafuta hiyo post alafu niwatumie. Yaani watu wanasonga, lakini yule kuna watu wanaosonga lakini wanafanya ibada. Ni kuabudu tu mpaka mwisho. Nyote hata kama hujaokoka unajiunga, unaanza ni wewe, ni wewe Bwana. Hebu niambie mtu kama huyo, hata kama uko umevunjika moyo kwa hiyo saluni, utatoka uko umekuwa encouraged.
Amen.
Lakini umeenda ukasikia ati fulani bwana yako anakuleteaga blouse na wewe hauletewi blouse. Ukisema blouse mpaka mfunge siku 5 blouse ikuje. Kwa nini usigeuke? Utahama hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Shida hauzipeleki kwa madhabahu mingine, unaziletaga kwa madhabahu ya Mungu, ili Mungu akupatie ufahamu wa wewe kutatua hiyo shida. So Danieli alikuwepo wakati wa shida, lakini alielewa jinsi ya kutatua shida yake. Na baada ya hapo tunaona Mungu wa Danieli anaabudiwa. Baada ya hapo tunaona Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego anainuliwa, kwa sababu shida zilizokuja kwao hazikuja kuwamaliza, zilikuja kumuinua Mungu aliye ndani yao. Na hapo ndipo tutaongea kuhusu sababu Ambazo kwa nini Mungu anafanya kazi na shida kwa maisha yetu, ndio uelewe. So Mungu vile anavyowaza si vile tunavyowaza, na vile anavyofanya kazi si vile ambavyo tunafanya kazi. Anaweza akafanya kazi na shida ili kuweza kukuinua. Anaweza akafanya kazi na wewe kuchukiwa ili ukaja kubarikiwa. Yaani kila mtu anakuchukia, familia inakuchukia, majirani wanakuchukia, ukija kanisani unachukiwa. Lakini si kwamba wewe ni mbaya, ni Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Ni Mungu anataka kujitukuza ndani yako. Nikupatie mfano. Haleluya. Sikia. Nani ana zile tea bags? Sio kama uko na, sio kama utaijua mahali. Unaweza ukajua mama mapenzi kwa. Kuna tea bags ama ile nini utaipata, iko mbali sana. Iko mahali chini hivi. Hii tea bags, yale majani yamepakiwa. Huyo yako katika karatasi keupe. Si ni kweli eh?
Amen.
Ukiangalia wewe unaona kuna kitu kweli ndani. Si unaona tu maridadi. Lakini yatie ndani ya maji ya moto. Maji ya moto yanageuka rangi yake. So kuna moto mwingine Mungu anaachilia kwako ili kujulikana wewe ni nani. Ni nini Mungu ameweka ndani yako. Hatuwezi kujua wewe ni nani na ni nini Mungu ameweka ndani yako kama hautapitia kwa moto. So shida zingine zinakuja kuleta rangi yako kiungu. Kuna wengine hapa ni watu wakubwa, lakini kwa sababu hamjapitia shida ukubwa wenu hauonekani. Wangelijuaje Mungu wa Danieli kama wasingeliingia kwa moto? Ama wasingeliingia kwa simba? Walijua Mungu wa Danieli anaweza kuponya hata kwa makonyo ya simba kwa sababu wamepitia katika shida. Walijua Mungu anaweza kuzima moto na mtu asiungue kwa sababu wamepitia katika moto. So ile tea bag inapowekwa ndani ya maji ya moto inabadilisha rangi. Na ndio maana maji yale hayaitwi tena maji, yanaitwa chai ama strungi. Sasa wewe utabakia na jina moja kwa sababu haujakubali shida. Ukikubali shida ifanye kazi kwako na Mungu, utabadilishiwa jina lile Mungu anataka, na utaleta ladha katika maisha ya watu. Haleluya. Praise the Lord. Kuna watu inabidi upitie shida za madeni. Kwa sababu gani? Mungu anataka huyo usaidie watu kuwakopesha. Sasa wewe wataka ukiona deni unaanza kulaani, na Mungu ameweka hiyo shida, udaiwe, ufungiwe nyumba, hata Shylock ije ikusanye vitu vyako vyote, ubakie empty, nyumba ipigwe kifuli. Na baada ya hapo Mungu afungue mlango uanze kupatiana watu. Kwa sababu gani? Ametaka upitie pale ili uweze kuja kuwa kielelezo. Lakini wewe nyumba ikifungwa unajitafutia mlango wa kufungua. Yapi, siwezi kulala nje. Afadhali nipate boyfriend. Afadhali nipate sugar mami anilipie. Afadhali nikaibe nidanganye ili nyumba ifunguliwe. Na Mungu ametaka nyumba ile ifungwe. Ndio ukae pale nje uombe maombi ya Paulo na Sila. Waliomba milango ya gereza, ukaombe ukaombe, ukirudi kifuli kinakuangalia, hakifunguki. Unaenda tena, milango ya gereza ikafunguka. Mungu wa Paulo, Mungu wa Sauli, Mungu wa Yesu, shuka, vunja malango. Unakuja unakuta kifuli kiko pale pale, mpaka unalala usiku mzima nje. Kesho yake unalala nje, kesho kutwa unalala nje, wiki nzima uko nje. Alafu Mungu anafungua kamlango, unaenda unalipa. Ukilipa sasa milango inafunguka, pesa zinaanza kuonekana. Wengine unasikia wamefungiwa mlango, unaanza kuwakopesha. Kwa nini? Mungu alitaka upitie hapo. So shida zinakuja si kutumaliza, zinakuja kutujenga, lakini zitakujenga jinsi ya vile utakavyozitatua, na zitakumaliza jinsi ya vile utakavyozitatua. Sema amina. Praise the Lord. So kwa nini Mungu anaweza akatumia shida? Number one, God can use problem to give us a direction. Mungu anaweza akatumia shida ili kutupatia mwelekeo. Maana kuna watu pasipo shida hautawahi pata mwelekeo. Unafurahia kwa ile njia unayotembelea. Na ndio maana anaweza akaleta kuchukiwa ili uanze kutafuta Mungu akupatie direction ya wewe kupendwa. Anaweza akaamua kufunga milango yote ili uanze kutegemea Mungu. Kila mlango ukienda umefungika. Ukienda kwa shangazi hakupatii, ukienda kwa mjomba hakutaki, ukienda kwenu hautakikani, marafiki wanakukataa, ili akuongoze njia ile unayopasa kuipitia. Mwishowe unarudi unasema, sasa afadhali nifuate Mungu, afadhali nifuate Mungu. Wewe hujaona mtu ndani yake ako na mbegu ya Mungu, ama hata aliokoka ka backside, anaweza akaingia kwa club na watu wakamfukuza, wakamwambia ondoka hapa, wewe enda kanisani, wewe ni wa kanisani. Wakamfukuza hata mwenye kuuza baa akamnyima hata bia, akakwambia sikupatii leo, sikuuzi, wewe ni wa kanisani, haustahili kuwa hapa. Ukienda kwa mango unafukuzwa, mpaka mwisho unasema kweli, afadhali nirudi kanisani. Kwa nini? Anakutafutia njia. So analeta hiyo problem ili uweze kupata njia. So kuna shida zingine ni Mungu ameleta ili tupate njia kwa maisha yetu yaliyopo. Psalms 37 verse number 23. Tuanzie hapo. Psalms 37 verse number 23. May God give us a way. So ukisikia tukiimba ile nyimbo, Mungu wangu atafanya njia, hatafanya njia, unanyenyekea mpaka unatoa machozi. Ngoja afanye hiyo njia. Ndugu, akiamua kufanya hiyo njia, anasema hatua za mtu mwema huimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Huimarishwa na Bwana. Bwana ndiye anayeimarisha hatua. Na ili Mungu akuje afanye kazi na wewe, hatafanya kulingana na vile uliwaza, atafanya kulingana na vile anawaza. So tunaposema Bwana nitengenezee njia, jipange. Hatengenezi ukifikiri atatengeneza ukiwa unacheka. Bwana nifungulie mlango wa njia mpya. Hafungui mlango wa njia mpya kulingana na vile umewaza. Anaweza akaamua kutengeneza njia kwa maisha yako, lakini kwa njia ya uchungu, kwa njia ya uchungu, kwa njia ya kilio, kwa njia ya kukataliwa. Yaani unakataliwa, lakini kumbe ni njia ya Mungu. Simuulize mtu anaitwa Yusufu. Yusufu Mungu anataka kumtengenezea njia afike katika ufahari, afike katika ndoto yake. Anasimama katikati ya kwao, baba yake na mama yake na ndugu zake, anawaambia nimeota ndoto, na hii ndoto nimeota, nimeona nyota, mwezi na jua zikininamia. Baba yake anapata ufahamu, mimi ndio jua, mama ni mwezi, watoto ni nyota. Yaani sisi tutamuinamia Yusufu. Anamkemea lakini ananyamaza. Ndugu zake wanakasirika. Anasema nimeona mikanda ikininamia. Wanaelewa ya kwamba, wanasema okay, sasa Mungu amempatia vision, kupicha ya kule anakoenda. Ako na ufahamu, mimi nitakuja kuwa kiongozi, lakini angalia ile njia. Baba yake anamwambia nenda kwa ndugu zako uwapelekee chakula, uangalie kule msituni. Wanamuona anakuja, wanasema mwenye ndoto ndo yule, leo tutamuua tuone kama ndoto zake zitatimia. Wanakuja wanachukua chakula kwa mikono yake kile wamewaletea.
Wewe ndio unahusika. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nikizaliwa sikuzaliwa na kazi, na hata kazi ikiondoka sitaenda na kazi. Utukufu ukurudiwe. Bosi anakuitisha mama. Kwani amefutwa kazi? Na vile unammezeaga mate huyu, anaweza akaja kufanyia kampuni yako vizuri. Anaendelea mpaka bosi anasimamisha maombi, si kwa sababu hata hayuko kuomba, ni kwa sababu kuna Mungu anataka kukufanyia njia mpya. Yesu hakusimama wakati wa Bartimayo, mwana wa Timayo, kwa sababu ati amechoka. Alisimama kwa sababu amesikia sauti ya Bartimayo. Na ndio maana akageuka, si kwa sababu alikuwa anataka kurudi, kwa sababu anataka kumuita Bartimayo aje afunguliwe macho. Sema amina. Praise be to the Lord. Maandiko yanasema alipofika Yesu Kristo akamuuliza unataka kufanyiwa nini?
Shida iko hapo si kwa sababu Mungu ameiweka ikutese, ni kwa sababu kuna mlango mpya unataka kufunguliwa. So yule bosi akisikia maombi yako na ibada ikiisha, anakuita kando, anakuambia, anakuuliza tu kwa njia ya hekima, kazi inaendelea? Ah, mimi nashukuru Mungu bwana, kazi iliisha, lakini namwaminia Mungu. Kazi iliisha kivipi? Ni bosi tu aligeuka asubuhi, hata mimi nikashangaa, akanipatia nini hiyo barua, akasema kazi iliisha na akanilipa miaka yangu yote. Oh, sawa, nitakupigia simu. Ukifika nyumbani saa 3 usiku unaendelea kumwambia Bwana asante, upewe sifa. Kidogo unasikia tu, ukiangalia ni namba ya kigeni huijui. Ukishika, halo, kwanza unakuwa na shishi, nani hao? Hao ni wale watu wa kuniuliza kama nimefutwa ama sijafutwa. Uza nishike. Inakata. Anapiga inakata. Alafu unasikia message ni tururu. Please, naomba unishikie simu. It's the guy that we are speaking together katika kanisa. Oh, unapiga mwenyewe. Hello sir. Ya, ni mimi nilikuwa nakutafuta lakini sikukupata. Lakini kwa sababu ya uoga kwamba hukutaka ajue ashike. Sasa niko mbali na simu. Unaanza kiuongo kingine hapo. Niko mbali na simu. Halafu anaongea. Niko naomba kesho asubuhi urauke na zile documents zangu. Tuje tuangalie vile Mungu atasaidia. Ukifika hata si document anataka, ni qualification, kwa sababu sio uko na Mungu unapata watchman kwa mlango. Ana sura mbaya. Akikufungulia mlango anakuangalia vibaya. Kumbe yule watchman amewekwa pale ndio interview. Hawa mambo umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja, niliitwa, kuna kazi nastahili kufanya. Kazi nimeambiwa kazi zimeisha. Kazi hakuna hapa. Ah, mimi nilipigiwa. Kwa sababu una uungu ndani yako, you know how to solve problem. Na hekima, unajua jinsi ya kuongea na yule. God bless you. And may God solve your problem. Yesu sasa. Haya, anakwambia pita na usiangalie nyuma. Wewe unaenda kwa unyenyekevu. Kumbe ile ndio interview. Ukifika wakati umepiga kakona, yule watchman anapigia boss, huyo amequalify. Nimemsomea lakini hata kunijibu vibaya. Ukifika kwa boss anakuambia sasa hii ndio ofisi yako. Si nimekuja interview ushapita kwa mlango. Kwa mlango vipi? Yule watchman vile umemjibu ndio hivyo hivyo ndio interview inaanza. Kwani hujawahi ona vile watu wanafutwaga kazi? Watu wanafutwaga kazi, wanakosana kazi hivyo. Wacha nikupatie idea leo. Kuanzia kwa mlango, interview huwa zinaanza kufanyika pale. Na ndio maana kuwa makini yule unakutana kwa mlango kwa ile interview unaenda. Mwingine anaweza kuwa ndio tajiri kwa hiyo kazi. Anapata kazi. Mungu alitumia njia gani ya wewe kufutwa ili uende kwa ile kampuni ambayo amepata? Ukienda kwa ile kampuni unakuta kila asubuhi mnakuwa na ushirika wa maombi. Jioni mkimaliza ushirika wa maombi, lunch hour mnaruhusiwa kuomba. Lakini ile ulikuwa ya kwanza kwa unaikataa. Ukikutana, ukifika unakutana na uji zinachomwa kila asubuhi. Jioni uji. Na kila mwezi mnapewa makafara ya manyama, mnakula, mna renew maagano. Na hiyo ndio Mungu hakutaka uwe. Na ndio maana akahakikisha umefutwa kazi. Lakini sasa wewe haukujua, uliona ile tatizo limekuja, uanze kulala njaa. Ile tatizo limekuja, watoto washindwe kusoma. Hapana, si kila tatizo linakuja kwako kukumaliza. Lingine linakuja kukufungulia mlango wa njia mpya. Sema amina. Na ndio maana tuombe Mungu jinsi ya kusolve matatizo katika maisha yetu. Maana Mungu anaweza kuwa ndani ya hayo matatizo ili apate utukufu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Jambo la pili, God can use problem to teach us. Anaweza akatumia shida ili kutufundisha. Psalms 119 verse number 71. Psalms 119 71. Mungu anaweza akatumia shida kuleta mafundisho kwetu. Na ndio maana wengi wetu ama katika training ya kiungu huo ni shida. Kuna siku moja niliandika katika Facebook nikasema, walking with God it is your school, but patience it is your school fee. Sijui kama unanielewa. Kutembea na Mungu ndio shule, lakini school fee ni kungojea. Na ndio maana ni vizuri sana kungojea, maana unalipa school fee ya matatizo ya huduma yako. Sikia maneno yanasema, itakuwa vema kwangu kuwa niliteswa nipate kujifunza amri Daudi anaongea hapa 72. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelifu ya dhahabu na fedha. Sikia Daudi vile anaongea, turudi hapo tumeanzia. Daudi anaongea, ilikuwa vema kwangu kuwa niliteswa nipate kujifunza amri zako. So kuna mateso Mungu anaachilia kwako kwa sababu anataka you learn knowledge, upate ufahamu, ujifunze kwake. Anaweza kuachilia mateso kwa hiyo jamii, kwa hiyo ndoa, ni kwa sababu anataka ulearn jinsi ya kukaa katika familia yako. Sasa wewe kidogo tu umeanza kupaki. Kidogo tu mimi nahama na ninarudi kwetu. Warudi kufanya nini? Arudi ukute mamako naye pia alihama akarudi kwao. Naye mama yake pia alienda akakuta mama yake pia alihama. Nyote mtakuwa mnahama tu hivyo. Kila mtu Mungu ameleta huyo mzee kuwa kisirani hapo with a reason. Ni shida ameileta pale ujifunze kuwa mwanamke katika nyumba. Ameleta hiyo shida kwa huyo mke ujifunze kuwa mwanamume. Ameleta hiyo shida kwa hao mashemeji na hao wakwe wawe visirani. Hao mashemeji wawe visirani. Mailo wawe visirani. Kwa sababu gani? Anataka ujifunze kuishi katika boma lako. Ameleta vizuizi hata katika hiyo kanisa, kikwazo, ili ujifunze katikati yao. Maana nilikwambia kila mtu kanisani ako na ajenda yake. Kuna wale wamekuja kufulfill ajenda ya Mungu na kuna wale wamekuja kufulfill ajenda ya shetani. Kila mtu ameitwa hivyo. Sasa inategemea wewe umekuja kufulfill ya nani. So unaweza kukutana na shida kanisani. Si kwamba kanisa ni mbaya. Kanisa ni ya Mungu na anasema atalijenga na malango ya kuzimu hayatalitikisa. Kanisa si pasta. Na ndio maana ukikosoa na pasta usiseme kanisa imekukosea. Hii kanisa ni mbaya tu inakosea. Kanisa hili jengo tangu lini lilikuja kwa nyumba yako likakosea? Ni pasta labda ndio amekukosea ama ni mshirika. Usiende ukibeba kanisa. Kanisa limekosea sana, limekosea sana. Ni mbaya, hata alisaidiwa. Jengo hili likusaidia likupeleka wapi? Wale walio ndani labda ndio wamekukosea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza kukutana na vikwazo kanisani. Ni Mungu anataka ujifunze. Siku ile nilielewa hayo mambo, mimi hata nikapitia shida vipi, hutanipata nikilalamika. Hata nikakwazwa vipi, huo najifunza katika hayo makwazo. Na hayo makwazo ndio yamenisaidia kufika mahali nimefika. Haleluya. Watu wabaya kwangu ndio wamejenga imani yangu vizuri. Watu wabaya wote niliokutana nao ndio wamenisaidia kukaribia Mungu. Kwa sababu walinifunza kukaa katika Mungu. Walinisaidia kumtegemea Mungu. Na ndio maana si vizuri sana kuomba watu wabaya wakuondoke. Sasa zingine unaombaga Mungu walete hapo, lakini unipatie hekima ya kukaa kwao. Hiyo hauwezi kuomba. Wewe unaombaga die. Every man die. Hakuna. Mungu hawezi akakupatia watu wako wazuri. You can fulfill his agenda kwa watu wabaya wako pale kwa huduma. Wanafanya hiyo huduma ili wakusaidie ufike mahali. Na ndio maana wako pale kukuumiza, wako pale kukukwaza, wako yani wametengenezwa ni mishale ya kukudunga uwe na maumivu ili wakikudunga unasogelea Mungu. Unaenda kwa Mungu. Unaenda. Shukuru Mungu, wacha watu wakupaka mafuta, utabakia the same position. Ukae na watu wa kukusukuma ili ukae karibu na Mungu. Sema amina. Ya, sasa niambie mwaka mzima ni furaha tu, ni furaha tu, utaona nini? Si ukwazike kidogo, ukwazo ndio useme kweli hakuna tegemeo katika dunia hii. Wacha nirudi kwa Mungu. Alafu unaenda kwa mahali pema pasiri. Maandiko yanasema katika Psalms 91 verse 1 inasema akae mahali pasiri, akae katika uvuli wa Bwana atalindwa. So unajificha kwa Mungu kwa sababu ya maana unaogopa. Sasa ile imekaa inasema aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. So yale matatizo yanakufanya uingie kwa Mungu uombe. Kuna watu kama si matatizo kwa maisha yako leo tusingelikuona kanisani. Sasa Mungu ameweka hayo ili upatikane usikize neno kama hili. Shukuru Mungu kwa hiyo. Halo, niambie kuna watu hapa mngekuwa mabilionea sasa hivi. Ungekuwa uko na manyumba hapa Kilifi nzima ni yako. Wewe Mwezi unaelekea kuisha. Unajua rent vile itakuja. Wewe ndiye Bwana tegemeo la maisha yako. Unajua hata school fees inadaiwa. Wewe ndiye Bwana. Sasa inabidi ukuje ukae kwa Mungu, alafu akupige na neno kama hilo, alafu najenga imani. Kumbe hii shida napitia kwa sababu Mungu anataka kunifundisha. Lakini sasa hivi mambo yote yakiwa mazuri hapa, hatutaonekana. Sasa kuna vitu haviwezi kuondolewa vyote, vikiondolewa vyote umekuwa perfect, itabidi uende mbinguni. Kazi yako sio umemaliza. Sasa vinaachwa ili uzidi kutengenezwa na Mungu kwa njia ya kufahamu. Ushukuru Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Geukia jirani yako mwambie Mungu nisaidie. Geukia wa pili mwambie Mungu nisaidie. Hallelujah. Praise be to the Lord. Iko sawa hiyo? Yenu ndio iko mbali. Inawaka. Praise be to the Lord. So problems are there to teach us. We can learn more through problems. Kama hakuna problems kwa maisha yako, kuna vitu hutawahi jifunza. Kuna vitu hautawahi jua. Na ndio maana shukuru Mungu wakati una matatizo. Omba Mungu akusaidie kusuluhisha matatizo kwa njia ya hekima. Imani zingine za kumtegemea Mungu zinakuja kupitia matatizo. Utajua kumtegemea Mungu nini kama huna matatizo? Ili uanze kutegemea Mungu kwa sababu kuna mahali ulitegemea ukashindwa. Sasa inabidi ugeuze imani yako kwa Mungu. So problems come to teach us. Mungu anaweza akatumia shida kutufundisha. Hata ukisimama ukishuhudia watu wanabarikiwa. Wapendwa, nashukuru Bwana kwa hiyo njia. Kama si Mungu kunipatia mahali hapa, basi singelikuwa hivyo. Lakini vile nilivyopata, hii nimedharaulika, nimepigwa, nimefanyika hivi, naye Mungu anapata utukufu katika hiyo shida. Sema amina. God can use problem to protect you. Mungu anaweza akatumia shida ili akulinde. Shida ili akulinde. Haleluya. Niliona kuna binti mmoja katika juzi YouTube nilimwangalia, yule ambaye aliepukana na ile ajali ya ndege iliyokuwa imefanyika India. Yule dada anasema alichelewa 10 minutes, ndege ikamwacha. Unajua hiyo ni kama hasara. Kulipa ndege kutoka India to London is a lot of dollars. Na kile kilisababisha akachelewa, labda inaweza kuwa ni jambo ama nini, mambo yetu tofauti tofauti hatujui. Lakini angalia ni nini kilimpusha. Hizo 10 minutes alizochelewa, ndege after some few seconds minutes akasikia ndege imeanguka na watu wamekufa. Ni nini alikuwa ameepushwa mpaka achelewe? Na ndio maana kuna mambo unaweza ukakutana nayo, ni Mungu anakuepusha na ile hatari iliyo mbele yako. Wewe hujui, unaanza kulaumu tu, mnachelewesha gari inaenda inazindukia njiani. Mimi nakumbuka kuna siku moja tulitoka hapa tulikuwa tunaenda Mombasa na mke wangu, na tulikuwa sijui na nani. Tulikuwa na mawife peke yake. Tunaenda Mombasa. Tukafika sijui ni wapi. Kukatokea kijamu tu. Kilori kikasimama tu mbele yetu. Makusudi tu, ilikuwa ni matatu. Makusudi tu. So, mara nimekaribia, siwezi nikapita. Siwezi nikarudi nyuma, kuna zingine ziko nyuma na kuna zingine ziko. So mwingine akaja akapita mbele yetu. Alipopita ndio sasa mimi nikaanza kumfuata. Akaenda kama 100 meters. Kante ikaanza kurudi nyuma, inarudi. Inarudi, ikirudi, wakati ilirudi ikakutana na ile gari iliyo mbele yetu, kichwa kwa nini, kichwa kwa mgongo, ikagonga ile trailer nini kanta mgongoni. Ikaenda ikarudi, ikaingia kwa msitu. Na sisi tulikuwa ndio tuingie kwa hiyo trailer. Lakini Mungu akasababisha tupate kajam. Nikanungunika sana. Ah, watu watatu nao. Si wangenipisha mimi nikapita. Kumbe Mungu alikuwa ameona kuna kikanto kitarudisha mgongo ovyo ovyo kinikusanya. Sasa akasema nyinyi ingieni hapa, huyu mwenye haraka ndio aende akakusanye nyinyi. Geukia jirani yako, kuna shida zingine ni za kukuepusha. So kila tatizo linalokuja unaweza ukaingia kwa nyumba ukasahau mahali umeweka funguo, lakini ukaanza kutafuta ukinung'unika, umechelewa. Baada ya saa moja ukapata ufunguo mahali kwingine tu, mahali ulikuwa umeweka, ukaanza kulaumu. Lakini ukitoka unasikia ile gari ulikuwa unaikimbilia imepata ajali na watu wakakufa. Lazima udiscern kila problem inayokuja kwako, isolve kwa njia ya hekima. Usianze kutukana Mungu, usianze kunung'unika. Mungu hufanya mambo kama reasons. So some problems zinakuja kwetu kwa sababu Kula vizuri kwa sababu mtoto wake ndiye aliyekuwa anasimamia chakula. Lakini angalia vile alipitia shida. Angalia Yakobo vile alilia. Angalia vile mtoto wake aliteswa, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Shida namba 4, Mungu anaweza akatumia shida kuweza kutengeneza tabia zetu, to refine our characters. Anaweza akaleta shida ili kutengeneza tabia yako, maana anaweza kukupatia matatizo fulani ili uweze kumgeukia, alafu tabia yako inakuwa nzuri. Hebrews chapter number 12 verse 11, twende kwa haraka ili niweze kumalizia nikuombee na Bwana ataingilia kati katika maisha yako. So Hebrews 11, 12, 11, Hebrews 12, 11, Hebrews 12, 11 inasema hivi. Haleluya. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoeshwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna vitu vingine Mungu anaweza akavileta kwako ni kwa sababu anataka kukupatia matunda yaliyo yenye amani, ili atengeneze maisha yako yajayo. Hata ukisoma Proverbs chapter number 3 verse number 5. Proverbs 3:5. So tushukuru Mungu kwa shida tunazopitia. Zinakupatia hata tabia ya maombi. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizingatie akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri, naye atanyosha mapito yako. Tuendelee tu. Usiwe na hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuonyesha kwamba it's about the Lord. Depend on the Lord. No matter what, depend on the Lord. Kwa sababu gani? Atakuepusha na maovu. So there are things ambazo Mungu anaweza akaleta kwako kudefine and refine your character so that you can depend on him, na maovu yasiweze kuwepo, kubadilisha character yako, kubadilisha tabia yako. Ndio maana anakupitisha mahali ili umtegemee, ili ujiepushe na maovu, character yako iwe ya sawa. Sema amina. Praise the Lord. God can use problem to reveal what he has put inside of your life. Anaweza kutumia shida ili aweze kujidhihirisha kwa kile alichoweka ndani yako. Kuna watu wengine hawezi kuinuka ama Mungu wako hawezi kutumikiwa pasipo wewe kupitia shida. Ndio maana unakuta everybody akinaposimama anakuambia ile glory amepata kwa njia ya shida. That's why you mama say glory without story, it's not glory. Every believer has a story mahali amepitia. Na hiyo story haikujagi with just happiness ama with joy, inakujaga with pain. Sasa hivi kuna watu wanaweza wakashuhudia yale matatizo wamepitia mpaka mahali wamefika. Kwa sababu gani? Mungu alileta ili amanifest kile kitengo kilicho ndani yako. So nataka ujitie moyo leo wakati unapojiombea nafsi yako. Mwambie Mungu akupatie hekima ya kutatua matatizo. Usitatue matatizo kwa njia ya kimwili. Tatua matatizo kwa njia ya kiroho. Shida zingine zinaweza zikawa hapo, kwa hiyo familia, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, hata kwa hiyo kanisa. Ziko pale kwa sababu Mungu anataka kujipatia utukufu. Hakuna chochote kilicho chini ya jua kinastahili kupitia amani peke yake. Lazima kuwepo na matatizo. Maana hii dunia si yetu, ni ya mtawala wake. Iko na utawala wake, iko na government yake, iko na government ya dunia na iko na government ya kuzimu. Na sasa tumetumwa hapa kama wageni. Ukikubaliana na dunia utaishi kama dunia, utatawaliwa na dunia. Ukikataana na dunia utakubali kupitia matatizo. Persecution itakuwepo, matatizo yatakuwa, vitu vingine hautavipata kwa njia ya haki, itabidi upigane ndipo uvipate. Lakini ukisipokubali haki utavipata. Kuna watu leo tunaishi maisha mazuri tu, wengine wanaishi maisha mazuri pasipo gharama yoyote, lakini mwisho wake wataenda wapi? Kuna kijana mmoja mwimbaji niliona amesema hivi, akasema afadhali niishi maisha mafupi ya utajiri kuliko kuishi maisha marefu ya umaskini. Anakuambia afadhali ajiunge na Illuminati atajirike, lakini akufe baadaye, lakini kuliko kuishi katika Mungu na aishi na taabu.
Nasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwangu kwa imani yenu huleta saburi. Number 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Sema amina. Unaona, matatizo yako kwa ajili ya faida yetu, yako kwa sababu ya ukuu wetu, ili tuweze kuwa wakamilifu na watimilifu, tusipungukiwe na kitu, lazima tukubali matatizo, trials, majaribu, problems. So usivunjike moyo katika hiyo familia, jitie moyo kwa hiyo ndoa, jitie moyo kwa hiyo biashara. Hauuzi na wengine wanauza, na wewe ni mwaminifu, jitie moyo. Sema tu kuna wakati wake Mungu atakuja. Sema amina. Umependa mtu na hakupendi, jitie moyo. Kuna wakati atageuka tu atakupenda. Umesaidia watu na hawakusaidii, jitie moyo. Mungu ataleta msaada wake kwa wakati wake. Maana Mungu hupitisha mtu mahali amejua utaweza. Hakupitishi mahali ambapo utaweza. Kila mtu hapa amepewa tatizo lake, shida yake ile utapitia, unajua wewe. Kila mtu tatizo lako nikipewa mimi linaweza likanishinda, lakini na wewe ukipewa lako litakushinda. Lakini kwa sababu ni lako ndio maana unalishinda. Sasa jua jinsi ya kulisolve, jua jinsi ya kupambana nalo. Ukipambana nalo kwa njia ya kiungu, Mungu atakupatia ushindi. Ukipambana nalo kwa njia ya ukamilifu, Mungu atakupatia